Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata suruali ya lastiki au kwa wale Wazanzibari wenzangu, jinsi ya kukata suruali ya mpira. Hili ni ombi ambalo limeombwa kwa muda mrefu, kwa hiyo leo nimeamua kulifanyia kazi. Jinsi ya kukata suruali hii, tutakuwa na vipimo vinne: kipimo cha kiuno, hipsi, chini ya goti na mzunguko wa chini kabisa. Kwanza kabisa utaanza kwa kupima nusu inchi kama ulivyoniona mimi nimepima nusu inchi hii kwa ajili ya kusawazishia ili vipimo vyetu viende sawa. Baada ya hapo utapima. Baada ya hapo utaacha inchi moja pembeni. Hii inchi moja naiwacha kwa sababu ya kuja kuunganishia vipande vya mbele na nyuma wakati wa kushona. Kwa hiyo naiwacha kabisa, sitaki kuja kuongeza inchi za kushonea baadaye. Kwa hiyo utaacha inchi moja kama hivyo ambavyo unaniona mimi naacha, na najaribu kwenda kwa spidi ndogo sana kwa sababu watu wanasema video zangu naenda na spidi. Kwa hiyo naenda na spidi ndogo ili tuweze kuelewana vizuri. Baada ya kuacha inchi moja pembeni kama hivyo, utanyoosha mstari wako vizuri kwa kutumia rula au kama unatumia tape utatumia. Baada hapo, kwa sababu hii ni suruali ya lastiki, utaacha inchi 2.5 kwa ajili ya lastiki. Mimi nitatumia lastiki ya inchi moja, kwa hiyo inchi 2 kwa ajili ya kukunjia lastiki na nusu inchi ile kwa ajili ya kushonea pale mbele. Kwa hiyo utakunja nusu inchi, baadaye ile inchi 2 ndio itaingia lastiki. Baada hapo utanyoosha mstari kama ambavyo umeniona mimi nimenyoosha. Na baada hapo sasa tunatafuta msamba. Msamba kwa hip, utapima hips, ambao kwa hips ya hii ni suruali ya mtoto wa miaka 7 na hips yake ni 26, utaigawanya kwa 4. Ugawanya kama ambavyo nagawanya mimi na tape, kama hesabu haipandi kama mimi. Kwa hiyo utagawanya kwa 4 utapata 6.5, inchi 6.5. Kwa hiyo baada ya kupata 6.5 utaweka alama kama ambavyo unaniona mimi naweka alama hivi. Kwa hiyo na wewe utaweka kama hivi. Baada ya kuweka alama zako kama hivyo, utanyoosha mstari kwa ajili ya kuja kuchukulia vipimo vingine. Kwa hiyo utanyoosha mstari kama hivyo, na baada ya kunyoosha mstari sasa kinachofuata utapima urefu wa suruali yako. Urefu kwa mtoto wangu mimi ni inchi 25, ndio hizo hapo, hizo ni inchi 25. Wewe utapima urefu wako kwa mteja wako. Kwa hiyo utapima 25 vizuri tu. Kwa hiyo utapima 25. Baada ya kupima 25, na nitaweka inchi 2 kwa ajili ya kukunjia. Kwa hiyo nitapima chini inchi 2, hizo ni kwa ajili ya kukunjia suruali yangu inchi 2 kama unavyoziona. Baada ya hapo utanyoosha mstari vizuri. Tumia rula, kama hauna rula tumia tape, lakini ili mradi mistari yako iende vizuri ili suruali yako iweze kutoka vizuri. Baada ya hapo tunatafuta urefu wa goti. Kwa urefu wa goti utachukua tepu yako utapima kama nilivyopima mimi, nimepata 18.5 na igawanya mara mbili. Baada ya kugawa mara mbili nimepata 9.25. Kwa hiyo nitapima 9.25 kutoka juu kama hivyo, na baada hapo nitarudi juu kwa inchi 2. Sawa, kama hujampima mteja wako goti kuanzia anapovalia suruali hadi kwenye goti kama mimi ambavyo sikufanya, nilisahau. Kwa hiyo utapima kama hivyo ambavyo nimepima mimi. Baada ya kurudi juu kwa inchi 2, utapima inchi 2 vizuri na baada hapo utanyoosha mstari. Zingatia kwamba natumia mstari ili vipimo vyangu viende sawa na suruali yangu iweze kwenda vizuri. Baada hapo tunapima upana wa msamba, na upana wa suruali yetu itakuwa ni inchi 26 ukigawanya kwa 4, ambao ukigawanya kwa 4 utapata 6.5. Ndiyo hiyo hapo. Kwa kutafuta ule mzunguko wa msamba, yani shape ya msamba, utachukua 6.5 ambayo umeipata utaigawanya kwa 4. Ukiichukua 6.5 hiyo utagawa tepu yako kama hivyo, hiyo itakuwa mara 2, na ukigawanya tena hiyo itakuwa mara 4, utapata 1 na inchi 6. Au 1 na inchi 6 mimi nitaongeza na nusu inchi kwa ajili ya kuja kushonea, kwa itakuwa 2 na inchi 1. 6.5 ile ambayo tulipima mwanzo utaenda nayo hadi juu, na baada ya kufanya hivyo utanyoosha mstari kama ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Baada ya kunyoosha mstari, kinachofuata utatafuta kati ya kutoka kwenye msamba hadi. Baada hapo utapata inchi ulizopata, na baada hapo utaweka alama kwa ajili ya kutoa msamba huo, ndo msamba. Baada hapo kinachofuata sasa utagawanya mstari wako wa paja kama hivyo, ambao kwa kwangu mimi ni inchi 8, inchi 9. Utagawanya kama hivyo. Baada ya kugawanya utapata kati, na baada ya kupata kati utaenda nayo hiyo ni 4.5, na hapo utapima inchi 4.5, na chini vile vile utapima inchi 4.5. Baada hapo kwa upande wa goti kwangu mimi mzunguko ulikuwa 12, kwa hiyo ukigawanya kwa 2 utapata inchi 6. Kinachofuata hapo utazigawanya 6 huku inchi 3 na huku inchi 3. Na kwa upande wa upana wa mguu chini ulikuwa ni inchi 10, kwa hiyo ukigawanya kwa 2 utapata inchi 5, ambapo upande wa kulia itakuwa inchi 2.5 na kushoto inchi 2.5. Baada hapo utaunganisha suruali yako kwenye alama ambazo umeweka. Kwa hiyo kuunganisha suruali kwenye alama ambazo umeweka utafanya kama ambavyo ninavyofanya mimi. Utatoa suruali yako shape vizuri tu kama huna French curve. Watu wanatumia French curve, lakini kwa mimi nahisi haina ulazima kwa sababu naweza kutumia mkono. Kwa hiyo kama wewe hauwezi kutumia mkono, utanunua French curve ili uweze kutumia suruali yako iwe na shape nzuri. Baada ya kuunganisha mistari kama hivyo, kinachofuata sasa, niliacha inchi 1, lakini kumbuka tumeitoa shape suruali, kwa hiyo huku zitabaki inchi nyingi sana. Kwa hiyo naweka sawa mote ili iwe inchi 1 sawa sawa. Kwa na wewe utafanya hivyo kama ambavyo ninavyofanya mimi hapa. Utaweka inchi 1, utapima inchi 1 hadi mwisho, na baada hapo utaunganisha kama ambavyo naunganisha mimi mpaka kwenye goti. Na baada ya kufika kwenye goti kama hivyo, nitachukua rula na kunyoosha mstari kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utakunja chini, kwa sababu ukisema ukuache vile vile, yani ukate wakati wa kuja kukunja suruali yako, itabaki sehemu itakuwa haitoshi kukunjia. Kwa hiyo ninachofanya, natoa kipande cha juu ambacho kimezidi. Baada ya kutoa kipande cha juu, utatoa na kipande cha chini ambacho kimezidi vipimo, na baada hapo utakunja suruali yako.
Kwa hiyo utaikunja kwenye mstari ule ambao tumefikia mwisho wa kipimo, utakunja kama hivyo. Na baada ya kukunja, kinachofuata sasa utatoa nusu inch kama ambavyo unaniona mimi. Napunguza hii kwa ajili ya kipande cha mbele kikae vizuri. Kwa hiyo napunguza nusu inchi na baadaye utanyoosha kama ambavyo unavyoniona mimi nanyoosha. Utanyoosha mstari wako vizuri mwanzo hadi mwisho. Baada hapo utakata suruali yako kama ambavyo unaniona mimi nakata. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kukata, vipande vyetu vitaonekana kama unavyoviona. Kwa hiyo hivi ni vipande vya mbele. Kinachofuata sasa tunakata vipande vya nyuma. Na kwa upande wa vipande vya nyuma utakunja kitambaa chako mara mbili na kutoa nusu inchi. Hii nusu inchi tunapima ili kwa ajili ya kusawazishia kitambaa wakati wa kupima vipimo vyetu vikae sawa. Kwa hiyo baada ya kupima nusu inchi kama hivyo, kinachofuata sasa utachukua vipande vyako vya mbele utaweka kwenye vipande vya nyuma, sawa? Utaweka kwenye vipande vya nyuma kama unavyoniona mimi naweka, naondoa kipande kimoja ili nibaki na kipande kimoja ili tuweze kupata vipimo vilivyo na usahihi zaidi. Kwa utaweka kipande chako cha nyuma kama hivyo vizuri, na baada hapo utahamishia vipimo vya kipande cha mbele. Kumradhi, nimesema kipande cha nyuma, kipande cha mbele, na utahamishia vipimo kama hivyo. Hapo ni goti, huku ni chini ya mguu, na mstari wa hapo ni zile inchi 2 za kukunjia. Baada hapo utakopi vipimo kwa upande wa nyuma huku hatuna shida nako, tumeshamalizana nako. Kwa hiyo utakopi kama hivyo, na baada hapo utachukua mstari wako na kunyoosha kama ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Baada ya kumaliza hapo, baada ya kumaliza kunyoosha mstari wako kama hivyo, kinachofuata sasa tunaenda kwenye mstari wa msamba ambao kwa kipande cha nyuma tutatakiwa tuongeze, inategemea. Kwa mimi naongeza inchi 1.5, lakini kwa mkubwa unaweza ukaongeza kuanzia inchi 1.5, 2, 2.5 hadi 3. Kwa hiyo kwa upande wa msamba nimeongeza inchi 1.5, na kwenye goti nitaongeza inchi 1, na kwa upande wa chini nitaongeza inchi 1. Nimeongeza inchi 1 kwenye goti na chini, na kule nimeongeza inchi 1.5 kwa sababu umeona kipande cha mbele hatujaongeza inchi za kuja kushonea. Kwa baada hapo na juu kabisa utaongeza inchi 1.5 kama ambavyo unaniona mimi naongeza. Kwa kinachofuata hapo utapima inchi 3 kwa ajili ya kuunganisha, kwa ajili ya kutoa shape ile ya kipande cha msamba. Na kwa upande wa juu, kwa sababu huyu ni mtoto, kwa hiyo namuongezea inchi 1, sawa. Kwa wewe unaweza, kwa mkubwa unaweza kuongeza kuanzia inchi 2, inchi 2.5, inchi 3, inategemea na ukubwa wa hips yake. Sawa, kwa hapa nimeongeza inchi 1, na baada ya kuongeza utanyosha mstari vizuri kama ambavyo unaniona mimi nanyosha, na baada hapo utatoa shape ya msamba wako kama ambavyo unaniona mimi natoa. Baada ya kumaliza hapo utaunganisha inchi 1.5 kuja kwenye inchi 1, na baada hapo utachukua rula yako unyooshe Kutoka kwenye goti hadi chini. Jinsi ya kukata suruali jamani, hakuna shida yoyote. Sawa, hivi ndivyo suruali ya mpira au suruali ya lastiki inavyokatwa. Inakatwa kama hivi. Baada ya hapo tumemaliza kukata kipande, kupima kipande cha nyuma. Kinachofuata tunaondoa kipande chetu cha mbele, na baada ya hapo ni kukata. Kwa hiyo kukata, utakata kipande kilichozidi chini kama hivyo, na baada hapo utaendelea kukata vilivyobaki. Endelea kuangalia. Baada ya kukata vipande vya nyuma vitaonekana kama hivyo. Hivyo ni vipande vya nyuma, na hivi ndivyo suruali ya mpira inavyokatwa au suruali ya lastiki inavyokatwa. Tafadhali usisahau kulike video zangu ili niweze kuupload video nyingine nyingi, na kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment. Kwa wale ambao wanapenda kuweka mifuko, utaweka mifuko, lakini kwa suruali hii kwangu mimi siweki mifuko. Asanteni sana.